Waandalizi wa makala ya mwaka huu ya dimba la CECAFA kwa vilabu bingwa kanda ya Afrika Mashariki wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 9 kutoka kwa kampuni ya Tanzania Breweries. Mchuano huo utaweza kupeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya SuperSports na Al Sharouk TV ya Sudan.
Shot. And again, it's pushed to him. On the left flank, he's beaten his marker.
Kama ilivyo desturi, Rais wa Rwanda Paul Kagame hutoa mchango wake binafsi wa shilingi milioni 5.4, huku mdhamini kutoka Sudan anatarajiwa kusimamia gharama za usafiri za timu zote 12.
Oh, what was the captain thinking with a shot like that? Stephen Ochola, two men in the box.
Mechi ya kwanza ya Ulinzi Stars itakuwa dhidi ya St George kutoka Uhabeshi tarehe 27 mwezi huu.
Uthamini kama huu ni teams lazima zijitahidi pia. Because sponsors wakitoa pesa pia wanataka kuona mpira mzuri.
Nchi ya Tanzania imekuwa ikinufaika pakubwa katika kuandaa michuano ya CECAFA, iwe ni ile ya Senior Challenge au ya vilabu bingwa. Makala ya mwaka huu yataandaliwa katika miji ya Dar es Salaam na Morogoro.
Mpira inataka watu kuingia kwa uwanja wanalipa. Hapa tulikuwa na mpira hapa stadium. Kenya inacheza mechi ya kufungua mashindano, watu sijui 150. Mumias walikuwa wananiambia, "Oh, wewe unatoka Mumias, hapana leta mpira hapa siku moja." Na kapeleka Mumias huko. Kulazimisha tu. Watu wanaingia watu wawili, wengine wanataka kuingia bure, mtindo yao.
Klabu ya Yanga kutoka Tanzania itashiriki kwa mara ya kwanza tangu wapigwe marufuku katika mwaka wa 2008. Fainali zitachezwa tarehe 9 Julai.